Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama leo tunaenda anwani inayosema bustani ya Edeni, na kuletea tiba inayoitwa bustani ya Edeni. Hii ni dawa mujarabu ambayo ni mimea maalum Allah tabaraka wa taala aliyowekeza katika ardhi hii. Na katika hii dawa ya bustani ya Eden ndani yake kunapatikana mimea takriban mimea sita kama nitakuwa sijakosea. Mmea wa zatar, mmea wa yasun, mmea wa rawanda, mmea wa rose na mmea wa khulanjan. Na dawa zote hizo na mchanganyo huo, kila kimoja kimewekwa kwa kipimo maalum kwa kuweza kuendana na vipimo vya kitiba ili iende kuwa ni tiba katika afya na mwili wa mwanadamu. Sasa takuwa na kusomea na kuletea mmea mmoja mmoja wasifu wake na namna gani unaweza kutenda kazi katika maradhi katika mwili wa mwanadamu mpaka mimea yote sita kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa hapa tunasema tuanze na mmea wa yansun ambao nao upo katika mkusanyiko wa dawa hii. Kitaalamu ni kwamba imetambulika vyema kabisa na imekubalika kabisa kwa wale watafiti wa mimea ya tiba ya kisuna kwa mmea wa yansuni ni moja ya mimea yenye umashuhuri kwenye nchi nyingi sana tokea zama na zama. Katika hali za namna hiyo, yansuni hutumika kwa matibabu mengi sana na maradhi mengi sana katika mwili wa mwanadamu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa utangulizi wa hii yansuni, dawa hii ambayo nayo ipo katika mchanganyo wa dawa hizi sita, manake yansun, zatari, rawanda, rose na hulanjan. Tunasema yansuni ni moja ya mimea inayodumu kwa muda mrefu sana na ni mmea ambao hutumika kwenye mbegu zake, kwa mbegu zake na mafuta yake tokea zama na zama katika ulimwengu wa tiba za kimimea katika hali ya namna hiyo. Mara nyingi yansuni inapatikana katika maeneo ya bahari ya Mashariki ya Kati na hata viunga vya mto Naili. Sasa qimatul ghidhaiya lilyansun, kiwango cha ghidhaia, yani cha lishe zinazopatikana ndani ya mmea wa yansun ni kitu gani? Tunasema yansuni imekusanya kiwango kikubwa sana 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 cha utajiri wa vitamin za aina mbalimbali na madini mengi yanayopatikana ndani yake, ndani ya mmea huo wa yansuni. Kwa mfano, ndani ya yansuni kunapatikana fosfura na kunapatikana calcium, lakini pia kunapatikana madini chuma, kunapatikana madini ya zinki, kunapatikana madini ya magnesium na kunapatikana madini ya potassium. Sasa haya madini haya ndiyo ambayo yanakuwa ni virutubisho vinavyopatikana ndani ya dawa yetu, ambayo hivyo virutubisho vinavyopatikana ndani ya hii dawa na ikaenda kutumia mgonjwa, manake mgonjwa huyu anaenda kupona kwa sababu vitu muhimu vinavyohitajika ndani ya mwili wake vimepatikana ndani ya dawa husika katika hali za namna hiyo. Hata hivyo, dawa hii ya bustani ya Edeni maadamu ina mimea Ina mmea wa yansuni ndani yake, ambao mmea huu wa yansuni umechanganywa na mimea mingine, basi utakuta kwamba mmea huu wa yansuni ndani yake una vitamin G, una vitamin A na lakini una phenolic acid katika hali ya namna hiyo. Hivyo kwa mtu ambaye atakayejaliwa kuipata dawa yetu ya bustani ya Eden, dawa hii maadamu ndani yake kunapatikana mmea wa yansuni, basi huu ni mmoja ya mtiririko wa lishe na virutubisho vilivyomo ndani ya dawa yetu hii ya bustani ya Eden, na kuifanya kuwa dawa ya bora kabisa katika kutibia maradhi ya aina mbalimbali ndani ya mwili wako. Mtu atakapoweza kutumia kijiko kimoja cha dawa hii, manake ukichukua kijiko kimoja ukiteka hii dawa, sasa kile kijiko tu kimoja kitaalamu sasa, maana yake utakuwa umetumia kiwango hiki kifuatacho cha virutubisho vilivyopo ndani ya hicho kijiko kimoja tu ulichokiteka. Maana yake utakuwa umechukua ndani yake kumepatikana umeme, kunakuwa kumepatikana carbohydrates tena kwa gramu 1, lakini kutakuwa kumepatikana protini mbalimbali kama gramu 0.37 na mafuta gramu 0.33. Lakini pia utakuwa umepata ndani yake calcium kwa kiwango cha miligram 13.6, lakini pia utakuwa umepata iodine miligram 0.73, lakini pia utakuwa umepata sodium miligram 0.33, na utakuwa umepata ndani yake kwa kijiko hicho cha kimoja potassium miligram 30, magnesium miligram 3.5, lakini utakuwa umepata fosfora miligram 9.2, na utakuwa umepata phenolic acid microgram 0.2, na utakuwa umepata vitamin G miligram 0.44 na vitamin A miligram 6.5. Hii inaonyesha kwamba kwa namna gani yansun ambayo iliyomo ndani ya mchanganyiko wa dawa hizi zingine dawa mwenza, manake dawa hii itaenda kufanya vitu muhimu sana katika maisha yako kwa kutibia maradhi ya aina mbalimbali katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kwa kupitia dawa hii ya Yansun, dawa hii ya bustani ya Eden, utaenda kutibia maradhi mengi sana kama vile kurutubisha uwezo wa mmeng'enyo wa chakula, utaenda kukaa sawa. Tiba ya kukosa choo kwa mtu ambaye asiyekuwa na choo ataenda kupata tiba hiyo kwa kutumia dawa hii ya bustani ya Eden. Lakini pia tibio la gesi katika tumbo, gesi itaenda kuondoka katika tumbo kwa kupitia dawa hii ya bustani ya Eden katika hali ya namna hiyo. Lakini pia taazizi sihatu jihazi tanafusia, kwenda kwa kurejesha mfumo mzuri wa upumuaji kwa mtu anayesumbuliwa na tatizo la mirija hewa, tatizo la pumu, vitu kama hivyo, ataenda kujitibia. Lakini mualijatu tashannujati takallusat, tunasema mtu ataenda kutibia tatizo la ile tashanujati, kukakamaa kwa viungo, kwa kutumia dawa yetu ya bustani ya Eden yenye mimea sita. Moja ya mmea huo ni mmea wa yansun ambao umewekwa kwa kipimo maalum ndani yake. Lakini kwa dawa hii ya bustani ya Eden mtu ataenda kufanya yualiju ittirabati naumi, ataenda kutibia maradhi ya au shida ya usingizi, kukosa usingizi katika hali ya namna hiyo. Ama kwa wale ambao tunasema yualiju mushkilati duratu ash-shahriya, kwa wale wamama wanasumbuliwa na mzunguko wa mwezi, basi kwa kutumia dawa yetu ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake kunapatikana kiwango kizuri cha mmea wa yansuni uliochanganywa na mimea mingine kwa kipimo maalum, basi mama huyu ataenda kutibia tatizo la nini, yale maumivu ya mzunguko wake wa hedhi, na akaenda kuwa ni mama wa nguvu, mama asiyekuwa na matatizo ya aina yoyote yale, kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, tumezungumza kwamba dawa hii ya bustani ya Eden Ina mimea sita, kwa maana yansun, zaatari, rawanda, rose na hulanjani. Sasa kuna mmea nao wa rozi wa zaatari uliopo katika mchanganyo huu wa bustani ya Eden. Tuangalie mmea huu wa rozi wa zaatari kwa mchanganyo huu wenyewe utaenda kusaidia nini, ambao kwa kiwango ulichowekwa kwa kipimo maalum kwa mchanganyo wake. Tunasema kuna qimatul ghidhaiya la ashabatu za'tar. Kuna kiwango maalum cha zaatari nacho kimebeba kiwango ambacho kitakuwa ni tiba na ni manufaa ya kurudisha afya ya mwanadamu. Tunasema viwango, tunasema imetambulika na kukubalika ya kwamba thymol au athaimuli ni moja ya virutubisho lishe vilivyomo ndani ya zaatari. Virutubisho hivyo ndivyo vinavyoifanya dawa yetu hii ya bustani ya Edeni kuwa dawa halisi kabisa kutibia maradhi katika mwili wa mwanadamu, kwa namna ambayo zaatari maadamu imechanganywa na mimea mingine imeweza kutumika kwa matibabu mbalimbali. Hata hivyo, tafiti za watu wa tiba za sunna, tafiti nyingi za masomo ya kitafiti yamethibitisha uwezo mkubwa wa kimatibabu kwa maradhi ndani ya mwili kwa kutumia bustani ya Eden, maadamu ndani yake kunapatikana mmea unaoitwa zaatari. Sasa hii zaatari nayo ina vitu ambavyo vinavyoweza kuifanya kwamba yenyewe iwe ni dawa bora ili iweze kutibia kitu muhimu katika maradhi yako. Kwanza, ndani yake kunapatikana protini kwa gramu 0.04, lakini kunapatikana ndani ya mmea wa zaatari mafuta kwa kiwango cha gramu 0.01, carbohydrate gramu 0.19, calcium miligram 3.2, madini chuma miligram 0.14 na magnesium miligram 1.2, lakini madini ya fosfora miligramu 0.84 na potassium miligramu 4.8 katika hali za namna hiyo. Ama sodium, madini hayo yanapatikana kwa miligramu 0.072 na madini ya zinki yanapatikana kwa miligramu 0.01 na vitamin G kwa miligramu 1.28. Sasa basi, kwa kiwango hiki kinachopatikana ndani ya mmea wa zaatari ndivyo ambavyo vinavyoifanya zaatari iwe ni tiba bora kama itaweza kuingia kwenye mchanganyo wa mimea kama hii ya mmea wa yansuni, rawanda, hulanjani na mmea wa rozi, utakuta kwamba zaatari itaenda kufanya vyema kwa sababu imebeba vitu muhimu ambavyo vinaifanya kuwa ni tiba katika afya yako. Na mimea yote hiyo sita inapatikana ndani ya mkusanyiko wa dawa hii inayoitwa Bustani ya Eden katika hali ya namna hiyo. Sasa basi, mtu atakayeweza kuipata dawa hii ya Bustani ya Eden, manake kwa sababu tu ndani yake kunapatikana kiwango kilichowekwa cha kitiba, kipimo cha kitiba cha mmea wa zaatari na kuchanganywa na mimea mingine, manake ataenda kuondosha kiwango kikubwa cha pressure. Pressure iliyopanda itaenda kutibika kwa kutumia bustani ya Eden. Lakini pia kwa wale ambao wana tatizo ya moyo, maradhi ya moyo, basi maradhi ya moyo hayo yataenda kuondoka, kama moyo mpana, mapigo ya moyo, mwenendo wake umekaa hovyo, tatizo la moyo, usukumaji wa damu na kadhalika, utaenda kukaa vizuri kwa sababu ndani yake unapatikana mmea huu wa zaatar. Lakini pia kwa ile khafdhu mustawiyati kulesterol, kwa wale ambao wenye tatizo la kolesterol, basi kwa kutumia dawa ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake unapatikana zaatari, yenye virutubisho tosha ambavyo nilivyovieleza, na kwa sababu pia zaatari hiyo imechanganywa humu kwa mimea minginewe kwa kipimo maalum cha kitiba, basi huyu mtu ataenda kuondokana na tatizo la nini? La koresto. Unaona maneno hayo? Koresto ambayo inapelekea damu kuzunguka taratibu katika mwili wake, damu inatembea kwa kiwango kidogo au ikitembea sambamba na mafuta ndani ya mishipa ya damu. Kwa hiyo utaenda kurudisha kiwango kizuri cha koresto nzuri, na ikabakia ile koresto mbaya ikaenda kuondoka kwa idhini yake Rahmani insha Allah. Lakini pia ilaji lhuka, tatizo la miwasho katika mwili wa mwanadamu, wale ambao wanawashwa katika miili yao, manake ukiipata dawa ya bustani ya Eden utaenda kuondosha tatizo hilo, maadamu ndani ya dawa yetu hii ya bustani ya Eden kunapatikana mmea wa zaatari. Mmea huo wa zaatari umewekwa kwa kipimo maalum sambamba na vipimo vingine vya mimea kama yansun, rose, khulanjani ambazo ziko humu na hile rawanda. Manake huyu ataenda kuondokana na tatizo tunaloita taqwiyati amali jihazi almanaa, ataenda kufanya vyema mwili wake uwe na ulinzi mzuri wa chembe kinga, yani kurejesha chembe kinga katika mwili wako na kurejesha CD4 zako zikae vizuri, tunasema hivyo. Maana yake tunaweza kusema bustani ya Edeni itaenda kupunguza mashambulizi ya ukimwi ndani ya mwili wako kwa idhini yake subhanahu subhana. Wallahi Mwenyezi Mungu atulinde, ndio maana ikaitwa bustani ya Eden. Lakini pia kwa wale hafdhu khatar isabati bisatani, dawa hii ya bustani ya Eden itaenda kukutibia tatizo la saratani na kukuachia kinga ya mwili kutoweza kupata mashambulizi ya chembe za saratani au kupatwa na saratani, kansa katika hali za namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu katika mimea iliyowekwa humu, mimea sita, manake yansun, rawanda, zantari, rose, khulanjani, yani manake unaenda kuweka kinga ya kansa, unaenda kuangamiza chembe chembe za kansa katika mwili wako. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya dawa hizi mchanganyo huu ndani yake kunapatikana zaatari, ambao zaatari tumesoma pale kwamba ina virutubisho vingi ambavyo ni muhimu sana kwenda kupambana na kansa katika mwili wako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwani, lakini pia dawa ya bustani hii ya Eden tunasema intaji khalaya dami hamra, itaenda kuenda kusaidia kuzalisha chembe nyekundu, red blood cell, yani safhatu hamrau damawiya, tunasema kuratu hamrau damawiya, chembe nyekundu inaenda kuzalisha, kwa sababu chembe nyekundu ni muhimu sana katika mzunguko wa damu yako, na ili ukae salama uwe lazima chembe hizi ziwe zinapatikana na kuzalishwa vizuri kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo zaatari iliyowekwa humu kwa kiwango na kipimo maalum cha kitiba sambamba na mimea mingine itaenda kufanya kazi hiyo ya kuzalisha ya kufanya mwili wako uzalishe chembe nyekundu kwa kiwango kizuri. Ikhwan, ndugu zangu, ama mmea wa tatu ni mmea wa rose ambao unapatikana ndani ya dawa yetu ya bustani ya Eden. Kiwango cha tibalishe kilichopo ndani ya rozi ambayo nayo imewekwa kwa kipimo maalum katika mchanganyo huu. Tunasema kiwango cha lishe na virutubisho vilivyomo ndani ya mmea huu wa rozi. Kwanza kunapatikana umeme ndani mwake, kunapatikana vitamin B2 na kunapatikana vitamin BA na kunapatikana vitamin B3 katika hali za namna hiyo, na protini kwa gramu 21, Kunapatikana mafuta gramu 50, kunapatikana carbohydrates gramu 21.5 na kunapatikana calcium miligramu 269, na hata hivyo kunapatikana madini chuma miligramu 3.7 na kunapatikana magnesium miligramu 270 na kunapatikana madini ya fosfora miligramu 481 ndani ya rose hiyo. Lakini pia ndani ya rose kunapatikana potassium miligramu 733 na kunapatikana madini ya zinki miligramu 3 na kunapatikana yani phenolic acid kwa miligramu 4.4 na kunapatikana vitamin H kwa miligramu 25.6. Sasa hivi vitu vinavyopatikana vyote hivi ndivyo ambavyo vinavyoifanya rose iwe ni tiba, rose iweze kutibia. Hivi vitu nilivyokutajia vipo ndani ya rose. Rose ambayo tumeichanganyia humu kwenye mchanganyo wa mimea hii, tena kwa kipimo maalum, kipimo cha kitiba, ili iende kuwa tiba katika hali za namna hiyo. Sasa madamu rose inapatikana ndani ya dawa hii ambayo inaitwa Bustani ya Eden. Sasa nini kitakachoenda kutokelezea kwa wewe utakaweza kuinywa kuitumia dawa hii ya Bustani ya Eden? Kwanza utapata faida nyingi katika hali za namna hiyo kwa kutibia maradhi mbalimbali. Tunasema mashakili albakteria almaawiya. Mtu atakayetumia Bustani ya Eden ataenda kuondosha bakteria wa ndani ya utumbo wake. Katika tumbo kuna bakteria wengi, minyoo, sijui bakteria wanaosababisha vidonda tumbo na mambo mengine kadha wa kadha. Manake utaenda kuondosha na kutibia katika hali ya namna hiyo, kwa sababu ndani ya Bustani ya Eden kunapatikana mmea wa rozi. Lakini ndani ya Bustani ya Eden, kwa sababu kunapatikana mmea wa rozi, tunasema taazizi sihatu jinsia, utaenda kurejesha uwezo wa kijinsia, uwezo wa nguvu za kiume, uwezo wa nguvu za kiume utaenda kukaa sawa katika hali ya namna hiyo kwa ajili ya kutibia tatizo hilo la nguvu za kiume. Kumbe Bustani ya Eden bado pia ni mkombozi wa wanamume. Ama pia Bustani ya Eden, madamu ndani yake kunapatikana mmea wa rozi, tunasema taazizi limuqawamati al-amrad al-adawiya, tunasema kuenda kurejesha uwezo wa mwili wa mwanadamu kuwa na kinga, sio wa kuugua ugua hovyo hovyo. Lakini ukiipata dawa ya Bustani ya Eden na ukaenda kuitumia, manake utafanya intaji hormonu testosterone, yani utaenda kuzalisha homoni za testosterone kwa mwanamume, ambazo testosterone ni muhimu sana kwa mwanamume kwa sababu zinamjengea hisia. Mwanamume huyu haishiwi na hisia wakati wa tendo lake la ndoa. Sasa wengi wanapokuwa wanaishiwa na hisia, ndipo pale na nguvu za kiume zinawaishia. Lakini kwa sababu ndani ya Bustani ya Eden kunapatikana mmea wa rozi uliowekwa kwa kiwango maalum, maanake huyu mwanamume atakwenda kuwa ni mlingoti chuma, bendera chuma, na kamba yake itakuwa ni chuma kwelikweli, kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Lakini pia Bustani ya Eden hii, madamu ndani yake kunapatikana mmea wa rozi uliowekwa kwa kipimo maalum, basi hufadhi ala sihati dimaghi, utaenda kumtibia mtu tatizo la kiubongo, maradhi ya ubongo na kadhalika. Ama fawaidu ruz lirijali, faida zingine nyingi sana zinazopatikana kwa wanamume kwa kutumia mmea wa bustani ya Eden. Tunasema taazizi alhayawanati manawiya lirijali, kwenda kufanya kwa mwanamume kuwa na mbegu zilizokuwa imara, mbegu zilizokuwa na mikia mizuri zenye kuweza kutungisha ujauzito katika hali ya namna hiyo, na mtu akawa ni mwanamume superman. Ama mmea mwingine ndugu zangu ni mmea wa rawanda. Mmea wa rawanda ambao unapatikana ndani ya bustani ya Eden kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Sasa rawanda ina kitu gani ambacho itaenda kusaidia mimea mingine ili wewe mtumiaji uende ukapone maradhi yako?
Tunasema kiwango cha virutubisho lishe vilivyomo ndani ya rawanda, ndani ya kila kikombe kimoja cha rawanda kinapatikana gramu 100 cha virutubisho lishe ambavyo ni hivi vifuatavyo. Kwanza, unapata umeme kwa asilimia 71, unapata maji gramu 80.8, utapata protini mbalimbali gramu 0.81, utapata vitamin K mikrogram 26.3, utapata vitamin G kwa miligram 5.7 na utapata potassium miligram 233, na utapata madini ya calcium kwa miligram 73, utapata madini ya magnesium kwa miligram 11, utapata madini ya zinki miligram 0.9, utapata madini ya chuma miligram 0.2, utapata vitamin A, utapata vitamin B katika hali za namna hiyo. Sasa hivi vitu ndivyo ambavyo pia vinaenda kuifanya dawa yetu ya Bustani ya Eden iwe imekusanya yani vitu muhimu kwa ajili ya tiba katika mwili wako. Sasa basi, atakayeweza kuipata dawa yetu ya Bustani ya Eden, maadamu ndani yake kunapatikana rawanda, basi ataenda atapata fawaidu rawanda lilkabidi, kwenda kutibia ini kwa mtu mwenye matatizo ya ini kama maradhi ya hepatitis virus, wale wataenda kuangamizwa katika hali za namna hiyo, au itaenda kusaidia mmeng'enyo wa chakula uliokuwa ni mzuri, au ini katika kulisafisha ini na kuondokana na mafuta mengi na utendaji wake wa ini katika hali za namna hiyo. Ama mtu mwingine ataenda kufanya tiba katika mwili wake kwa kutumia rawanda, madamu ndani yake kunapatikana mimea mchanganyiko aina sita. Ikhwani, Bustani ya Eden ni dawa bora katika dawa ambazo tulizowahi kuzikusanya ndani ya nyumba ya tiba na dua na kuwatibia watu. Wallahi, dawa hii imeonyesha maajabu na umuhimu uliokuwa ni mkubwa. Inshallah biidhnillahi yarhamukallah, ni jitahidi uweze kuipata dawa hii na nitakufikishia kwa gharama nafuu. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, na wewe uliopo Dar es Salaam ni rahisi kuipata, na kwa yule aliyoko mikoani, wilayani, naambie wapi ulipo tukufikishie. Ama wale ambao waliopo nje ya nchi, manake bara Afrika, bara Asia, bara Amerika na kwingineko huko, naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, nasi tunaitaka Bustani ya Eden, basi nami nitakufikishia na itaenda kuondoshea maradhi ya aina mbalimbali kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah ni kuage kwa siku hii ya leo kusema dumu fi riayati llahi wa amnih, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.